UDA ananipigia hata unachomia rais. Rais ambaye ni mkora yenye tusaidii. Nilikuwa State House. It is high time tuambiwe kama hili bunge ni chombo ya maandamano. It is high time tuambiwe kama hii bunge ni mahali ambaye kama nataka kufanya praise and worship wanakuja. My friend, ujinga ambaye imeletwa hapa na ujinga ambaye imetolewa Kibera, imetolewa Mathare, imetolewa nini Kawangware, wanapanga pikipiki yenye ifika hata 30. Tuko na ward 85 wards. Pikipiki imefika hapa ifika hata 30.
12.
But kwa sababu kuna watu, tafadhali Mosi.
Ya ujinga wewe.
Tafadhali Mosi.
Apio kila paka re.
Sasa unaniinteract ama nini?
Wengine mimi.
So lazima tukubaliane sisi. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwa sababu wengine wameteta, sasa nilikuwa nafikiria kwa sababu Mosi wana ni mtu wa serikali, wapewe Mosi wana wa gari ama pewe pikipiki mbili iletwe, ndio semekane kwamba ni mtu ambaye semekane.
Siku. Mimi nataka nione. Sijui kuendesha
So Kenya nataka kusema hivi,
kama
jambo ambalo imefanyika leo katika kwenye bunge la mwananchi Jacaranda, mimi ninazungumza nikirudia, jambo la ujinga, ukiritimba, ukumbafu, hooliganism, ujinga.
ni jambo nye njapuonj. No
Hapo.
usiku wa manane hata kuendesha. Yeye mapiko hii. Usiku wa manane hata mapiko mera hii matonga.
Nataka kusema hivi tafadhali.
Ongere mapiko yeye.
Nataka kusema hivi.
Amekazama amejua kuendesha pikipiki.
Mahali imefika, tuache kudanganyana ndugu zangu. Tuache kudanganyana. Bunge la mwananchi Jacaranda iwezi kuwa ya kwamba mali ya kuoshwa dhambi ya Kenya Kwanza. Haiwezekani.
Kabisa.
Haiwezekani bunge la mwananchi Jacaranda ambaye amejulikana na msimamo yake, sasa watu wanataka
Acha ujinga wewe.
Kabisa.
kugeuka, watu wanaosha dhambi ya Kenya Kwanza.
Mwalimu.
Hapo.
Ndugu zangu,
Ndugu zanguni.
mimi nasema kitu kimoja.
Ria.
Wenye mkuja hapa kuangalia mtu amekula mboga na hana ugali. Mdomo amefura. Ngumi mbwekse, moshi inatoka kwa mdomo.
Bwana Ruto anajua kupika mandazi.
Ngumi mbwekse ye mwenyewe. Leo hii cha ajabu leo hii madaktari wamegoma Nairobi Hospital.
Na usiku wa manane ndugu. Ana pikipiki. Ah, omera. Ah, hiyo ni
The same same Kanjo wamegoma.
Bwana Boka uwe.
Green Army wamegoma. Swala maana nataka niulize, kama wanasema ngumi mbwekse, mama yake, bibi yake anakufa na ngumi mbwekse kwa sababu amenunuliwa 200.
Lakini mtu avianeni mtoto mtoto ya babu weno.
Yaani yeye ni cheap. Yeye ni cheap. Yaani yeye ni cheap kufika mwisho.
Mtu avia, mtu avia.
Ndugu zangu, mimi nataka kuzungumza na jamii yangu. Tafadhali tuvute aerial juu ndio tujue kwamba ni nini tunataka kwa siasa. Kama tunakuwa goons, tupeleke party ya goons na tulipe kigunism.
Guni zumzi.
Hatuwezi kuwa ya kwamba Nairobi County imegeuka kiwanja ya goons.
Ah, oringano mera.
Nairobi County imegeuka mali sasa inaletwa goons, ya kwamba mimi na support mtu fulani, goons alepe.
Nyakonde. Guni zum.
Nataka kuambia mtu nimejua sijui amtavi.
Amutavi 0041.
Mtu ambaye ameangushwa hapa 2017 amekuwa Lower Savannah MCA.
Omera rijogi.
One time akafanya nini? Akaanguka. Nataka kusema huwezi ridhi Embakasi East kama mbunge.
Wawache gimoro.
Kama hapa Lower Savannah imekushinda, au kama constituency imesema utamanage. A ward ambayo hata mimi mwenyewe naweza jenga mimi mwenyewe. Wewe umeshindwa, so wewe ndio umekuwa sasa mtu wa mkono wa Sakaja ya kufanya PR na pikipiki yenye haiko.
An malur.
Nataka kusema ya kwamba hakuna chochote kitu ambacho kinajulikana kama empowerment. Nilikuwa hapo, umuta vyako kuwa.
Ruto tiyo nyaka chieng' nowe.
So hizi mambo ya kutufanyia mambo ya PR hatutakubali. Jacaranda bunge sio mahali ya kuosha dhambi ya Sakaja na dhambi ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Ah, haya. Wache gimoro.
We cannot accept nonsense, no jinga na hooliganism. My friend, hapa kila mtu amejulikana, wakina nani wenye wako serikali, wakina nani wako upinzani. Kwa nini wenye wako serikali hawajakuwa empowered? Then tukizungumza ati mtu anataka niseme kwamba nilipewa.
Kasi,
Hakuna chenye nilipewa. Hata kama ningepewa ningesema bado one term.
Wawache gimoro.
Namaliza nikisema hivi. Honorable Babu Owino sio rika ya Mutavi. Iwapo Mheshimiwa Daktari Profesa Wakili atakuwa anaenda governor Nairobi, hapa mtu ambaye anafaa kuaridhi hapa kama mbunge ni Mheshimiwa Stanzo, kwa sababu amequalify.
Wakili Omung'ala.
Watu wengi wanalishwa hilo wa Savana na pa Savana na Mheshimiwa Mutavi.
Na mheshimiwa nani Stanzo, huo Mitavi alikuwa hapa kama MCA.
Sasa ni no.
Ni nini aliinua watu?
Wacha gimoro.
Mheshimiwa Stanzo ni kama MCA ambaye ana run ward mbili. Ana run hapa Savannah, ana run Lower Savannah. Na wengi wamesaidika kwa bunge la mwananchi Jacaranda through Mheshimiwa Stanzo. Then goons fulani anatoka huko ambaye alishindwa na Lower Savannah, anakuja kuambia anataka kurithi bao.
Ruto, tunapenda Ruto.
Anataka kurithi babu wapi?
Sisi wote.
Tafadhali Omoz, tafadhali Omoz, nitakupea nafasi yako utazungumza. Tafadhali. So nataka kusema hivi. It is high time mimi kama kijana niache kabila. Stanzo sio kabila yangu. Lakini yale Mheshimiwa Stanzo anafanya amequalify kukuwa mbunge na kurithi Mheshimiwa Babu Owino.
14 supu.
Stanzo 14.
Supu.
Nataka kusema hivi.
11, 14.
Jambo la governorship, jambo la governorship Nairobi hii, we cannot allow thugs na walevi ambao wanakuja kurun Nairobi.
Bwana sikula moto.
Nairobi inafaa kuraniwa na watu ambao wamekula kitabu kama Mheshimiwa Babu Owino. Tulikuwa na mtu mmoja ambaye amekula kitabu vizuri, Mike Mbuvi Sonko. Sonko ndiye alirun hii kaunti tangu tulikuwa na governor Kidero, daktari, tumekuja na nani?
600.
Angalia, Sonko amerun Nairobi vizuri kwa sababu gani? Sonko alikuwa anakula na wamaskini sisi, lakini kwa sababu wenyenye au matajiri wakaungana kupiga Sonko kwa sababu walikuwa na hofia ya kwamba Sonko akienda term 2 ama akimaliza term yake Sonko anaweza simama rais na Sonko anaweza kuwashinda.
Wacha.
Wakafanya njama wa kuondoa Mike Mbuvi Sonko. Tunataka viongozi kama Mike Sonko, na nataka kuambia Sonko, shikana na Mheshimiwa Babu Owino. Tukomboe Nairobi kwa sababu vijana wako juu ya mawe. Wachache tu watu 20 ndio wanapewa cocaine, bangi na heroin na gum na majani mengine wameweka kwa mdomo, wanazunguka na pikipiki ambayo ni ya rais, wanakuja kutuambia ati empowerment.
Ruto, Ruto mwenye akili, Ruto
Uongo tupu.
My friend, namaliza tafadhali Omozi.
daima, Ruto
Najua unapenda Ruto.
sana sana.
Hata ukitoka hapo unaenda kulala State House. So nasema hivi, wakati ni sasa kuleta mawiano kati ya vijana, tuache kukua bei ya umalaya. Sisi kama vijana tutoke katika bei ya umalaya ya kwamba unaenda kupanga nini, unanunua 200.
Ruto ni mzungu mwenye busara, Ruto
Tafadhali Omozi bwana, hata hiyo vitu nakula, hata mimi pia nakula tafadhali. So nipe tu ndani yangu.
bwana, tunapenda huyo jamaa
So namaliza nikisema hivi, vijana tusimame kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Kenya. Tusikubali kukua maskini, viongozi wanaiba na sisi tunakuwa maskini.
bwana. Manchester
Mambo ya empowerment, hizo nduthi ambayo unaona hapa, ukiona kwamba nduthi imekuja na bunge la mwananchi hapa, sio bunge la Jacaranda.
pesa nchi ni pesa kamande, sawa, ni pesa sawa.
Hizo ni goons ya Sakaja na goons ya rais. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya.